Endelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Pasi Milioni Dangache, kichwa cha kuku akibebi mzigo, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Pasi Milioni, habari yako kaka?
Fresh fire moto mambo mukide danga che shega. Nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited ya wale wote kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nikiwa na afya njema tele, niko fire, niko moto kwa kweli.
Uko fire, uko moto. Tunaona hamasa zinaendelea kuelekea katika mchezo wenu wa kesho. Waarabu wameshafika, Pasi Milioni, utakuwa mchezo mwepesi kiasi hicho kama ambavyo mnavyotamba?
Na kama unavyoona hamasa tunachagiza watu wakati tiketi kwa wingi waje. Na kama unavyoona mimi nipo kwenye hamasa kwenye bonanza la wanavyuo nikiwa kama msemaji wa IFM. Niko vizuri, niko fire, niko moto. Tumetoka kuwapiga DC. Nimefarijika, nimefurahi na hamasa kama unavyoona na Waarabu wameingia. Target yetu wana Simba tufike mbali kwenye mashindano ya mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa tough, mechi itakuwa nzito. Na muamini kocha wangu Fadlu David Guardiola mwembamba na technical bench kwa ujumla, atajua jinsi apange timu kwa uzoefu gani aliokuwa nao. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi nao, tunaona kabisa tunakwenda kupata faraja, tunakwenda kupata neema kwa wana Simba. Lupaso tunaenda kuwaonyesha Watanzania, Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla kwamba Simba Sports ni mnyama wa aina gani, pamoja kwamba katika asilimia 100, asilimia 75 mnyama Simba wana struggle sana kufanikiwa, 25 ndo wanakuwa na win. Kwa hiyo mimi naona tunakwenda kuwin pasi na shaka na yote. Chagizo nachoomba tu wana Simba wenzangu, tuendelee kuisupport timu yetu. Nashukuru Mungu, kaka yangu wa Dodoma Juma Katenga yupo Dar es Salaam, Mrisho Transporter Kamanga Feli naye yupo hapa Dar es Salaam, Said Sefu Oman yupo Dar es Salaam, kaka Mau ndo kama unavyoona rais wa Kigamboni wapo, Jabu Hamisi Zanzibar nao wapo katika kuisupport timu yetu. Nimefarijika wana Simba sehemu mbalimbali wapo Dar es Salaam, Dar es Salaam jiji la Chalamila. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote, na kwenda kuiona timu yangu na kwenda kupiga pila uzuku mserebende.
Unaenda kupiga pila zuku mselebende, lakini Pasi Milioni, macho na masikio ya Watanzania walio wengi ni kule Kongo. Mtani wako leo ana kibarua.
Kimataifa mimi nakuwa na timu yote, labda iwe mbu na timu ya kutoka nje nakuaga nayo. Inakuaga nayo. Mdogo wangu dada yangu K Mziwanda huwa anapenda, anafuraha, anapenda kufurahi muda wote, anakuwa anapenda kuenjoy akiniona mimi ndugu yake. Kwa hiyo ndo kama hivyo ndio ilivyo, ndio Simba tunakuwa na umoja na furaha. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi natakia kila la heri watani. Wakajipange, wajitahidi kwa kadri na mali. Upande wa watani wapo rafiki zangu, ukiangalia hata waziri wa ajira na waziri katika ofisi ya waziri mkuu ajira na vijana na ulemavu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, nawatakia kila la heri timu yao ipate matokeo, kwa sababu mimi niko kwenye Utanzania. Aliwatani Hamza Mnyika, kila la heri namtakia. Kwa hiyo najua kabisa katika watu atakayekuwa na pressure leo Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Baba Aziza huko alipo, naona ana pressure kubwa mno, kubwa mno katika kata zake zile 15, katika halmashauri ya Chalinze ile, naona yeye na baadhi ya wenzake wana pressure ile kisasa.
Pasi Milioni, tukizungumzia uhalisia wa mpira, Young Africans mpaka hivi sasa katika msimamo wa kundi lao hawana alama hata moja. TP Mazembe angalau wanayo alama moja. Namna ambavyo wanavyoendea Young Africans, mchezo utakuwa mwepesi kwa upande wao?
Au utakuwa mgumu kwa wote wawili, mchezo utakuwa mgumu. Hapa ndo kila mtu anatafuta afanikiwe. Mazembe akishinda anafanikiwa, Young wakishinda watani wanafanikiwa. Mtani anaweza kutaka kufufukia hapa. Akifanikiwa hapa anakuwa tayari ashajiboost. Kwa anajua mechi inaikuja naye akipiga anakuwa tayari, lolote linawezekana. Kwenye mpira mimi nauheshimu. Lolote linawezekana. Mazembe pamoja kwamba mwaka huu kidogo wamejitahidi na rais wao amejitahidi kuisupport timu yao, na hata nimepata waji na Moze Katumbi amenunua karibu nusu ya tiketi kwa ajili ya kuisupport timu yake ya Kongo. Kwa hiyo mechi itakuwa nyepesi, lakini watani nao inatakiwa wajipange, ndio mashindano ya kimataifa. Wanacheza klabu bingwa watani. Wapambane, wajitume, wakifungwa tena da itakuwa aibu kwa nchi. Itakuwa aibu kwa nchi, hali itakuwa sio nzuri kivile.
Hali haitakuwa nzuri kivile. Msimu uliopita Young Africans waliweza kufanya vizuri kabisa katika michuano ile ya kimataifa. Msimu huu wameanza vibaya. Wameteleza wapi?
Mimi nafikiri walishindwa kuzichanga karata zao kwenye dirisha kubwa la usajili. Pale kidogo ndo walipo bog step. Wale wachezaji waliokuwa nao wangeleta quality ya kuja kuwasaidia wale. Matokeo yake wameleta wachezaji wamekuja kuchoma mahindi. Yaani wao walioletwa wanachoma mahindi, wanawasubiri wale ambao walikuwa wanacheza. Hapo ndo sehemu pekee tu waliofeli watali, lakini kwa nguvu zake Mungu kwenye football lolote linawezekana.
Katika mpira chochote kinawezekana. Tunaelekea katika dirisha dogo la usajili. Tetesi zimeanza kuwa ni nyingi sana katika timu mbalimbali. Simba, lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na kwa upande wa Young Africans. Young Africans nini wafanye katika dirisha dogo la usajili kwa jicho lako kama mwanamichezo?
Watulie, watulie na wafanye usajili wa kutaka kuwasaidia mashabiki wao kuliko kufanya usajili wa kurudi nyuma. Yaani anachotakiwa wafanye usajili wa kwenda mbele, sio kufanya usajili wa kurudi nyuma. Unapofanya usajili wa kwenda mbele una usajili wa malengo, lakini unachukua usajili kwa watu ambao hata kwao kule walikotoka kwa watu hawahitaji nini, wanawakosea mashabiki wao. Wanakosea mashabiki wao. Na mimi mamangu jue utopolo Ewe mamangu mzazi mimi utopolo.
Shabiki wa Yanga.
Sasa naye sometime unaweza ukampigia simu asikupokelee simu yako, anakuwa hana raha na mimi hana raha. Sasa mama tena akiwa hana raha na wale tena wanafanya kwenda kule, wamembeba huyu stendi, wamemchukua yule aje acheze.
Na wewe raha huna.
Hii kidogo inanitia mashaka kwelikweli, yani sielewi fedha hakuna, sijaelewa wamekwama wapi.
Kwa hiyo pasi milioni Yanga akipoteza wewe unaumia.
Kimataifa sipendi wapoteze, lakini kwa hapa ndani hata wakicheza na Kunguni mimi nakuwa timu ya Kunguni.
Mama si anaumia kule.
Ndio ubaya ubwela. Yani slogan ya ubaya ubwela na mimi ndio nazidi kuitangaza ile kisawasawa. Kuna tangazo langu mama akiona gala ubaya ubwela anabakia kutulia namna macho kodo, mwanangu anasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela unaingia hadi kwenye familia.
Ubaya ubwela kwa na mwaka huu. Namshukuru sana Mungu. Kesho Mungu akijalia natimiza miaka 12 na miezi 7 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kama nitamka salama ile sasa. Mapema tu pa 12 na robo kwetu misa inaanza. Tamshukuru sana Mungu kesho nikiingia kwenye ibada miaka 12 na miezi 7, afu natoka pale tunakwenda zetu Lupaso pale kwa Mwenye Mkuti pale na kaoneshindwa. Mpeta Mikangaula Utojo hapa Chilimba Misechela
Basi ni nini hizo, mbona unanichanganya?
Masasi juu juu. Ukiwa boni ya mtoto wa town kidogo lazima kidogo uwe unasoma geography, kwa hiyo unakuwa unajua baadhi ya mikoa mingi na vitongoji viwili vitatu, kana kwamba ni ukifika unakuwa wewe sio mgeni kivile, unakuwa ni uzubai sana. Kwa hiyo mimi kama Masasi ile naijua jua. Ukifika pale pap kwanza Masasi ile town unaanza wapi wapi, unakuja hapa si magereza hapa Migongo hii hapa, ukisema uende hivi si Chungutwa, ukisema uende Newala hiyo hiyo, ukisema hii Tunduru nini. Wewe hujatembea, wewe unaishi hapa hapa town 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 town.
Mimi siboni iya.
Bonge vipi, bonge vipi, bonge.
Siboni iya.
Unajifanya bisimini, ndio hivyo. Ndio football. Unajua kwenye mpira unakuwa tunajuana na watu wengi, tunaheshimiana na watu wengi. Kwa hiyo mwingine anakupigia bwana, mimi niko kijiji fulani, naishi kijiji fulani hivi hivi. Kwa hiyo ndio maana nakuwa na kichwa changu kidogo kinakuwa kina hifadhi sana, na ndio maana kwa mtaalamu wa kuhesabu mipasi.
Sasa kesho tunaingia jengiaje pale Benjamin Mkapa?
Kesho tunaingia kiubaya ubwela. Wametaka hawajataka, sisi tunachotaka alama tatu.
Wametaka hawajataka?
Alama zetu tatu. Nachoambiwa wana Simba, twende tukapate starehe na burudani kesho Mavambo.
Mavambo.
Hatari. Paka jengewi banda. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire kweli. Paka hakuna kujengewa banda. Tuko vizuri.
Kesho anakufa ngapi pale Mwarabu?
Target yetu tupate alama tatu, kwa goli liwe moja, liwe mbili, sisi tunachotaka alama tatu. Lakini mbele ya safari lazima tuwe na magoli mengi. Na iona kabisa kesho at least tumekosa goli tatu na kuendelea. Mungu kama atatujalia. Unajua mchezo wa mpira sometime unaona kuna una roho fulani ya kikatili katili, ndio maana wale wanaobeti mara ye chana mkeka. Alizofolo hali.
Basi tetesi zimeanza bwana, tunamalizia na hili. Karim Kivumbi kutokea Orlando Pirates anahusishwa na timu yenu hivi sasa.
Ni jambo la heri, jambo la faraja. Mchezaji yote mzuri mwenye quality yote nzuri anataka aje Simba Sports.
Feni liko upande wetu, neema iko upande wetu. Hii mikaa msipate tabu sasa hivi, mnakwenda kwenda mashambani, mnakatakata miti, mnaharibu mambo ya mazingira. Kwa kupitia Simba Sports, lima shamba lako, chimba vishimo shimo vyako, fukia mchanga, mkaa unaota.
Hivi Feitoto ikitokea amesajiliwa ndani ya Simba itakuwa buruda?
Mchezaji mzuri katika wazao wa ndani hapa, Feitoto anajituma. Mimi mchezaji anayejituma huwa nampenda sana, sio siri. Ni mzawa anajituma, sio ule mzawa anatembea kama kaeka majipu kwenye makwapa. Anajituma, anapambana, anavyo vitu vyote, ana ball balance, ana ball food, ana ball fitness,
Ball control.
Ana ball control, ana ball balance, ana ball brain, ana ball shiba food. Yuko vizuri. Akija kwetu tunajua kuna baga, kula baga. Japo kule alisema alikuwa anakula
Kula ugali na sukari.
ugali na umesema wewe hiyo, mimi sipo. Kwetu anakuja kula baga.
Alisema Fei bwana.
Kwetu anakuja kula baga.
Simba ubaya wela.
Ndo maana yake. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na wachoomba tu wana Simba zangu waje kwa wingi Lupaso, tuisupport timu yetu nikiwa kama balozi wa Grant, na imani tunaenda kupata matokeo sahihi tu.
Shukrani sana Pasmile.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.